Kay Mziwanda.
Niambie ndugu.
Bana pole.
Ya nini?
Matokeo au yamekuridhisha?
Ah, ni matokeo ya kawaida. Yes, matokeo.
Mnyama huyu ambaye anatisha, matokeo ya sare unasema ni kawaida?
Yeah, of course si matokeo mazuri sana wala si mabaya sana. Tumegawana pointi. Mchezo haukuwa mzuri sana wala haukuwa mbaya sana kwa upande wetu. Lakini still wachezaji wamepambana kwa namna moja ama nyingine. Makosa yote ya magoli ambayo tumefungwa yalikuwa ni makosa ambayo goalkeeper alikuwa umbali wa mita nyingi sana kutoka kwenye goli lake. Kwa hiyo goli la pili ukiliangalia, mimi goli la kwanza sijaliona kwanza. Yaani nimeshtukia tumefungwa. Yaani ukiniambia goli la kwanza labda niende nikarejee huko. Yaani nimeshtukia tumefungwa, yaani sijaliona. Ila goli la pili linafungwa nalishuhudia, yaani naona kabisa lile pale goli tunafungwa.
Ah, uliona kabisa linakuja hili.
Yes, wakati mpira umepigwa kwa sababu Coastal wametumia counter attack. Lakini wametumia pia madhaifu ya Kamara kusogea mbele zaidi. Mwisho wa siku wameweza kupata goli. Matokeo haya isiwafanye wana Simba wakapaniki. Ligi ndo kwanza imeanza, lakini kikubwa lazima tujiulize maswali ya msingi sana. Kuna kauli moja ilikuwa inasema Simba hawezi kushinda mechi 5 mfululizo. Na kweli leo imetokea tumesuluhu. Sijui unanielewa. Sasa hiyo sio shida yetu sisi.
Hayo maswali unajiuliza ama unauliza?
Sio nini? Yani lilishawahi kusemwa hilo jambo kwamba Simba hawezi kushinda mechi 5 mfululizo. Kweli leo tumesuluhu. Sasa kuna kitu ambacho viongozi wanapaswa kuwajibika kwa haraka zaidi. Yaani hatutaki kuwatupia lawama, lakini wanapaswa tu kuwajibika kwa haraka kukifanyia kazi hichi kitu. Yaani haiwezekani tu anatokea kimbaumbau mmoja huko anasema Simba haiwezi kushinda mechi 5 mfululizo na kweli mwisho wa siku tumekuja
Simba ambaye amewaka
alafu tumedraw mechi ambayo tulipaswa kushinda kwa 100%.
nyumbani KMC.
Yes. Kwa hiyo binafsi mashabiki watulie, wa relax. Sio umenielewa? Mpira umeamua matokeo. Mpira ni mchezo wa makosa. Ukikosea unaadhibiwa. Tumekiri kwamba yes, leo kwa asilimia kubwa magoli ambayo yamefungwa ni magoli ambayo kwa asilimia kubwa yamesababishwa na golikipa wetu Musa Kamara bilioni 7. Kwa hiyo mashabiki nimeona wamepanic sana. Yaani wameshaanza hey, nini viongozi nini? No, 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 no. Wa relax mapema mno. Yaani ni mapema sana. Watulie. Waache, na mimi hili pia viongozi wameliona, waache uongozi pamoja na mwalimu afanye kazi yake. Hichi kilichotokea nafikiri kimekwenda kumkumbusha Kamara maana ya kwa nini anatakiwa kuwa mita chache katika goli lake. Kwa hiyo kimemkumbusha kwamba mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, ukikosea unaadhibiwa. Kwa hiyo binafsi jamani, hebu gombaneni huko basi.
K wanasema ubaya ubwela umeanza kurudi.
Hapana, hapana. Timu leo imecheza vizuri kwa upande mmoja, kwa maana ya kiwango cha mchezaji mmoja mmoja. Kuna namna timu imeweza kuperform vizuri. Mwacheni bwana katu. Sijui unanielewa?
Watu wamejaa.
Yes, watu wamepanic.
Watu wamejaa.
Watu wamepanic, watu wamepanic, watu wamepanic, watu wamepanic. Lakini niwaambie kitu kimoja, wana Simba wanapaswa kurelax. Wanapaswa kutulia. Kelele zetu, kulumbana kwetu kwa mapema kutaifanya timu ikose maana ya kutulia. Kwa hiyo relax. Haya ni matokeo. Matokeo nafikiri hakuna pressure yoyote ambayo inakuja kwenye mchezo ambao unafuata.
Haiwekei pressure kuelekea mchezo unaofuata.
Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, ukikosea unaadhibiwa. Ndio ambacho kimetokea leo. Yaani lazima ukubali kwamba leo nimekosea na makosa makubwa yametokea kwa goalkeeper wetu. Makosa yaliyotokea leo yamekwenda kumkumbusha Kamara kwamba kwanza yeye ni goalkeeper mkubwa, anapaswa kuwa wapi kwa wakati gani. Sijui unanielewa vizuri. So kilichotokea leo ni katika matokeo ya mpira. Binafsi nimeyapokea matokeo kwa maana kugawana alama, lakini wana Simba walila, yani watulie. Kwa sababu wanavyoanza kelele hizi, mwisho wa siku wataipelekea timu kukosa utulivu. Kwa hiyo wa relax. Kama ambavyo tulikuwa tunashinda vizuri, tuna enjoy, tunafurahi, wakubali kwamba haya ni matokeo ya mpira. Kilichotokea hapa kila mtu amekiona. Watu wanalia sana na uongozi. Kwa nini tumeambiwa hatuwezi kushinda mechi 5 mfululizo? Exact tunapaswa kuhoji kwa nini? Why? Yani
Unahisi kuna hujuma?
za wazi ama za
Alisema hamwezi kushinda mechi 5 mfululizo. Yaani kama alitabiri.
yes. Hii kauli inatakiwa ipelelezwe. Lazima ifanyiwe ubaya ubwela.
Unahisi ni hujuma ndani yake?
Yaani hujuma kwamba tunahujumiwa.
Mashaka na Ally.
Nafikiri kuna namna viongozi wao wenyewe wanajua namna ya kudili na hili